Ruto amewajibu wanaokosoa safari zake za kuelekea katika mataifa ya nje akisema kwamba yeye si mtalii, akisisitiza kwamba yeye kama rais wa taifa jukumu lake ni kuwa balozi wa taifa na kutoa mwelekeo ambao utafaidi nchi. Rais alisema haya baada ya vyombo vya habari kunakili jinsi rais ametumia fedha kufanya ziara mataifa mengine ya nje. Rais Ruto alizungumza alipofanya kikao na Wakenya wanaoishi Finland baada ya kufanya ziara taifa la Belgium na Norway. Baada ya rais kurejea, alifanya kikao leo na viongozi kutoka Marsabit katika Ikulu, huku akieleza jinsi serikali yake imefanya kazi chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Rais alisema kwamba ziara ambayo amefanya mataifa ya nje italeta mabadiliko makubwa nchini.
I think that's every.
I was looking at one of the heads in the newspapers, oh, William Ruto is traveling again. I wish they knew the kind of schedule that I have. I wish they knew what I've come to do. I have not come here as a tourist. I have not come here to waste time. I have come here pointedly to make sure that we achieve certain things. Just for the record, I am the chief diplomat of our country. People want to know what does Kenya stand for. I was in Brussels, and there were two fundamental things that I wanted out of Brussels. Number one, we have an economic partnership agreement that is working, that has a bit of a problem. I needed to agree with them on how we don't disrupt and how we recruit the rest of the countries of the East African community so that by 2031, when we need to scale up that agreement, we don't run into trouble. Number two, we needed to sort out something on data adequacy.